Usiku wa Agosti 31, dirisha la usajili wa wachezaji wa Tanzania lilifungwa huku mastaa watatu wa Simba wakiponea chupuchupu kutolewa kwa mkopo kutokana na kile kinachoelezwa ni ishu ya mkwanja. Al Simba ilipanga kuwatoa mshambuliaji Mohamed Musa Kiraka, Jameson Mwanuke na kipa Ahmed Feruz, lakini wote wamesalia kikosini baada ya timu hizo zilizowataka kukwama kwenye makubaliano ya mishahara. Mmoja wa viongozi wa juu wa Simba amezungumza na kusema kuwa mazungumzo yalikuwepo baina ya timu hiyo dhidi ili kuwapeleka wachezaji hao kwa mkopo wapate muda mwingi wa kucheza, lakini wakashindwa kufikia mwafaka kwenye malipo. Wamekwama kwa ishu ya malipo. Ujue Simba inalipa mshahara mkubwa, na raundi hii tulitaka timu ikitaka mchezaji wetu kwa mkopo tuwe tayari kumtoa, basi iweze kumlipa mshahara wake kama sisi tulivyofanya, na wengi hapo ndipo wameshindwa, hivyo tutakuwa nao kwa muda wao kupambania namba kikosini, alisema kiongozi huyo. Mwanuke ambaye msimu huu ni watatu kwake akiwa Simba ameshindwa kufurukuta kupata namba mara kwa mara ndani ya kikosi licha kubadilishwa nafasi za kucheza sambamba na Musa aliyesajiliwa msimu uliopita akitokea Malindi ya Zanzibar. Kwa upande wa Feruzi aliibuliwa kutoka timu za vijana kikosi hicho, Simba ilitaka kumtoa kwa mkopo ili akapate muda wa kutosha kucheza baada ya chama hilo kuwa na makipa watano, hivyo nafasi yake kuwa ni finyu. Beki kisiki wa Simba Henock Inonga ameshusha presha ya vigogo na mashabiki wa timu hiyo baada ya kupona majeraha na kuungana na moja kwa moja na kikosi katika mazoezi yanayoendelea Bunju jijini Dar es Salaam baada ya mabosi na vigogo kumzuia kujiunga na timu ya taifa ya DRC. Inonga aliumia mkono wiki tatu zilizopita kwenye mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Singida Big Stars, jeraha lilomlazimu kukaa nje ya uwanja kwa majuma mawili kabla ya Jumanne iliyopita kuanza mazoezi, huku akiwa mmoja wa wachezaji walioitwa timu ya taifa ya DRC Congo kabla ya kuumia. Mchezaji huyo aliitwa ili kucheza mechi ya kuwania kufuzu fainali kombe la mataifa Afrika AFCON 2023 dhidi ya Sudan, lakini mabosi wa Simba wamewasiliana na shirikisho la soka DRC kwamba beki huyo asijumuishwe kikosini ili apate muda wa kutosha kupona majeraha yake. Simba imefanya hivyo ili Inonga atumie muda wake kujinoa na kurejea kwenye utimamu wa mwili na akili, huku kocha wa kikosi hicho Roberto Oliveira maarufu Robertinho akijenga ukuta wa Yeriko kati ya maresta wawili Inonga na Che Malone. Robertinho alisema kukosekana kwa Kennedy Juma aliye timu ya taifa ya Taifa Stars kutamfanya ajenge ukuta kwa tumia Inonga na Malone sambamba na Hussein Kazi. Tunategemea timu kutokana na watu waliopo. Tunajiandaa na michuano mingi, hivyo lazima tujenge maelewano mazuri baina ya wachezaji kwenye kila eneo ili tuwe na pacha imara zaidi ya moja ambazo zitatupa matokeo chanya, alisema Robertinho. Simba kipindi hiki itacheza mechi mbili za kirafiki, baada ya hapo itasafiri kwenda Zambia kwa ajili ya kurusha karata yake ya kwanza katika ligi ya mabingwa Afrika itakapocheza na Power Dynamo Septemba 16 mwaka huu. Simba watawavaa Al Ahly ya Misri katika michuano ya African Super League hatua ya 8 bora. Bila shaka Simba wanafanya kila jitihada kuhakikisha kuwa wanafanya vyema katika michuano hiyo mikubwa Afrika. Licha ya hivyo, kuna vitu ambavyo Simba inabidi wajiweke sawa ili kuhakikisha wanafanya vyema katika mchezo huo, na Simba watahitaji kufanya kazi sana vitu kadhaa, na basi watakuwa wamejipa nafasi katika mkondo miwili dhidi ya Al Ahly nyumbani. Watatakiwa waende wakiwa tayari na tempo yao ya juu, muunganiko imara, kuonana kwa haraka na kwa pasi sahihi kwenye mchezo makini dakika 90 kwa walinzi na magolikipa. Wakiwa ugenini watahitaji kuwa na ustadi katika kuzuia, yani defensive prowess, matumizi ya nafasi bila hiana na bahati pia. Miquissone ni mchezaji wa mechi muhimu. Simba wakimpata Miquissone aliyetimamu na atakayeamka kwenye mudi ya mechi muhimu, basi wanazidi kujiongeza nafasi hasa kwa magolikipa. Tafadhali subscribe, like na comment. Asante.